Jambo wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Radio Urumuri. Hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia, ambapo leo hii tumerudi ndani ya studio tukizungumza lugha ya Kiswahili, huku tukizungumzia masuala ibuka katika eneo letu la Maziwa Makuu na Afrika Mashariki kwa jumla. Na mimi nahodha wa kipindi hiki ni Fabian Mwita, na namshukuru Alois Munga ambaye ndiye natuelekeza pale studioni. Na moja kwa moja ningependa niwakaribishe wageni wetu, na ila si wageni bali ni watu ambao wamezoeleka, tumezoea kupata michango yao katika masuala mbalimbali, huku wakitupatia michango yao katika Radio Urumuri. Nianzie kwa yule aliye mbali kidogo, si mwingine bali ni Daktari Etienne Mutabazi, ambaye yuko nchini Afrika Kusini. Shikamoo daktari, uhali gani?
Marahaba, nawasalimia nyenyote, wewe mtangazaji wa zamu na Bwana Alois Simpunga. Nashukuru sana kunikaribisha kwenye studio yenu ya Radio Urumuri.
Naam, barabara kabisa, karibu karibu. Hapa Radio Urumuri ni nyumbani kwa wazalendo kama wewe. Vile vile hapa karibu nami ninaye Bwana Raul Kayebo ambaye pia huwa ni mshirika wa karibu sana wa Radio Urumuri na wana Urumuri wanamfahamu. Karibu Bwana Raul na usalimie wanaotufuata kwa sasa.
Asanteni na hamjambo tena wandugu wasikilizaji na wenzangu ambao tutakuwa pamoja kwa kipindi hichi. Nafurahi kuwa pamoja nanyi dhuhuri ya leo, na nafikiri kwamba wote tutaweza kuelimishana na kusaidiana ili tuone namna gani tutajenga eneo letu. Asante sana.
Naam, asanteni sana Bwana Raul na Daktari Etienne Mutabazi. Hata nyinyi mjihisi kuwa huru na mtumai pia wale wanaotufuata kwa sasa na wakati utakaokuja wanaenda kupata maoni, mashauri, na mawazo na mchango mbalimbali kutokana na tajriba yenu ya muda mrefu, hususan kwa masuala mbalimbali eneo letu linalokumbana nayo. Na leo hii mada yetu ni kuhusu eneo la Afrika ya Mashariki na ya Kati, katika bila shaka kanda ya Maziwa Makuu, ambapo tumegawa mada hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ningependa kabisa tutazungumzia kuhusu kupanuka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama inavyojulikana EAC, East African Community. Juzi tu kiliyopita ndipo Afrika Mashariki ilipata mshirika mpya, mshirika mgeni ambaye ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo imekuja ikiongeza kwenye nchi nyingine sita zilizokuwepo, yani nchi wa asisi kama vile Tanzania, Uganda na Kenya, ambazo pia zimekuja kujiongezea nchi nyingine ambazo ni Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini, zikawa kabla ya Kongo kujiunga zikawa sita, na sasa baada ya Kongo kujiunga Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ambayo imekuwa Kubwa, imekuwa pana kweli kweli, na bila shaka wa Afrika wakazi wote, kwa maana tunapozungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki hatuangalii hawa viongozi, marais na serikali wanazoziongoza, bali kilicho muhimu sana huwa tunaangazia ni jumuiya ya watu wakazi wanaoishi Jumuiya ya Afrika Mashariki katika hizo nchi zote saba. Naam, kwanza nianzie kwa ndugu Raul Kayebo. Bwana Raul, wewe ni raia wa Afrika Mashariki kwanza, na karibu katika Afrika Mashariki kwa sababu wewe tukukaribishe rasmi ukisimamia Wakongomani wengine kama wewe.
Asante, asante. Ndio.
Hebu tuambie wewe binafsi ama Wakongomani mlipokeaje huku kuingia kwa DRC katika Afrika Mashariki na mkapokelewa vizuri?
Ndio.
Hebu tuambie hisia zako na za Wakongomani wengine.
Hisia zangu sitasema kwamba sikuweza kufurahia, hiyo itakuwa ni kudanganya, na nafikiri Wakongomani wengi na hususan wa sehemu ya mashariki ya Kongo imekuwa ni tabasamu kwao.
Naam.
Sababu kero ilikuwa ni kwamba ukiingia Uganda visa unabidi kulipa, ukiingia Kenya visa ulipe, uende Tanzania visa ulipe. Wakongomani ni wachache ambao wanaenda Sudani ya Kusini, lakini wale pia walikuwa wakiingia huko walikuwa tu wanalipa. Sasa hiyo ni kama huo mzigo umetolewa juu ya kichwa chao. Kutembea itakuwa sasa labda kulipia nauli, malazi, chakula, lakini upande wa visa hilo sasa limeshughulikiwa na wametolewa. Lakini wale Wakongomani ambao wako sehemu ya Kongo ya kaskazini au Kongo ya magharibi, unapata kwamba sio rahisi kuingia hapo. Kwa hivyo wao wangali na mzigo, na unajua barabara Kongo ni kizungumkuti. Kwa hivyo wao ilikuwa ni jambo ndio limetendeka, lakini ni kana kwamba hawaoni umuhimu wake.
Naam.
Labda wanabiashara na wanasiasa pia ndio wana. Kwa hivyo kwa upande wa raia, kama vile huwa wanasema ukichukua Kongo na Rwanda, tutake tusitake, kama Waafrika majirani, tutakuwa tu tunatembelea. Na upande wa CEPGL ilikuwa imeshatoa yale mambo ya visa. Kwa hivyo kuingia Rwanda ilikuwa ni jambo tu linatendeka, sababu ijapokuwa CEPGL haina ofisi tena, lakini ile mikataba ilibaki na watu kutembea bila tatizo limebaki pia. Burundi ilikuwa ni hivyo hivyo pia. Kwa hivyo imeongezeka sasa zile sehemu ambazo visa ilikuwa inatolewa, ni jambo la kufurahia. Lakini pia ukikuja kutizama upande sasa wa faida gani labda Wakongomani watapata kando na hiyo visa, hapo sasa ndio labda kunakuwa alama ya kushangaa.
Naam, asante sana tena kwa mara nyingine, karibuni. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Wakongomani kwa upande wa matembezi wamepunguziwa mzigo. Naam, daktari, umemsikia Raul Kayebo kwamba Wakongomani wanajivunia kwa kupata nafuu kwa mfuko wanapotembea katika nchi za Afrika Mashariki. Mbali na hayo, daktari, kwa jumla unaona kwamba kuingia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Afrika Mashariki kutaleta sura gani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Asante sana na nichukue muda huu nimsalimie mwenzetu Raul. Kuingia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Mashariki ni kitu kizuri, ni fikra nzuri. Lakini mtu akiangalia kwa makini, eti hizi jumuiya za kiuchumi ambazo zinaweka pamoja nchi zinafanya kazi kivipi, kwa sababu hofu yangu ni ya kusema kwamba tukifuatilia karibu ni kwamba hizi jumuiya zimegeuka kama vikundi vikundi vya wakuu wa nchi na wenye madaraka ambao wako ngazi za juu kwenye nchi zao. Na ukiangalia wananchi wa kawaida kama Raul alivyokuwa anataja kwamba labda itarahisisha watu kupata visa, sidhani kwa sababu jumuiya ya nchi za Afrika ya Mashariki kwanza zilikuwa ni nchi tatu, ilikuwa ni Uganda, ni Tanzania na Kenya. Zilikuwa na kitu kimoja kwa sababu zilikuwa zimekuwa under British colonization. Hicho kitu kikaweka hizo nchi pamoja. Walikuwa wanachanganya fikra zao kama Waafrika, lakini kiinstitution walikuwa wanafuata jinsi mambo anavyofanyika kule Uingereza. Sasa ilipoingia Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini, kulikuwa na mambo mengi sana. Nianzie kati ya Kenya na Tanzania. Sisi tunajua kwamba kulikuwa bado watu wanatembea, lakini kibiashara zilikuwepo shida ambazo hawezi kuzungumza kwa kinaganaga. Ulikuwa unaisikia confrontation kati ya wafugaji wa kina Masai eneo za mpakani. Ulikuwa unasikia kitu fulani fulani kimezuiliwa, kwa sababu Afrika, fikra zangu ni kwamba wana copy mambo anayofanyika mahali pengine kama European Union, kama hizi nchi kama United States, na wanayapeleka Afrika, lakini hawajui jinsi na muda ulipochukuliwa ili Ulaya kama European Union jinsi ilivyoanza, kwa nini ilianza, ni nini walikubaliana, wanapanga nini, kufika wapi. Lakini nchi za Afrika zinachukua na ikiisha, unaona kwamba ni kama club ya head of state, head of government na watu wengine wa ngazi mbalimbali. Kiuchumi sijui, ki security side. Security side ni kitu bado kiko mbali sana. Unakumbuka kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliingia kwenye East African Community siku mbili tu, waasi walianza kushambulia Kongo Mashariki, waasi wa M23. Na miezi miwili kabla ya huko, Rais Kagame wa Rwanda, ambayo ni mmojawapo kwenye Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, alikuwa amesema kwamba yeye ataingiza vikosi vyake bila kuomba ruhusa yoyote, ataviingiza nchi Kongo. Sasa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipoingia tarehe 29 mwezi wa 3, alikuwa hayo mapigano. Tunajua kwamba waasi wa M23 wamesitisha mapigano, wamesema kwamba wamefanya what tunachoita declaration of ceasefire, lakini hatujui itakaa mpaka lini, kwa sababu M23 siyo ambayo inaanzisha yale mapigano. Kuna watu wengine sana sana au wakuu wa nchi ambao wangetaka haya mambo ya kupambana pambana huku na kule angesimamishwa na mambo angekuwa bora tena. Lakini cha kwanza ni kwamba wakuu wa nchi Waingie kwenye hizi jumuiya wakijua ni kwa nini wanaingia, wajue ni kwa wenyeji wa kawaida watakuwa na faida gani. Hii faida bado sione, na hiyo ya kusema kwamba visa itapatikana, sina uhakika wowote. Hata kwenye hizi nchi ambazo bado ziko kwenye jumuiya, sijui kama watu wanaweza kutembea bila shida yoyote. Labda niachie huko, tuendelee na mjadala wetu.
Asante sana Daktari Mutabazi. Bwana Raul, ndio kwake Daktari Mutabazi hana matumaini kwamba usafiri bila visa utawezekana bila matatizo. Lakini hata hivyo tuseme kwamba hilo ni jambo ambalo limo limeandikwa katika makubaliano ya baadhi ya hizi nchi kwamba visa zimeondolewa Rwanda, Burundi na ipo kwingine.
Ndio.
Nafikiri kwamba huenda hivi karibuni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia watakuwa wametangaza hivyo, uwe ingie katika mkataba mmoja. Lakini tutazame tukisubiri hilo, faida gani haswa DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itapata baada ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa jumla kama nchi, kama taifa, ni unaona kwamba ni faida gani?
Nafikiri nimekubaliana na ile ambayo daktari amesema, sababu yeye ameenda kwa undani, mimi niliongea kwa juu kufuatana na ile mikataba ambayo huwa inawekwa, lakini kuweka sahihi kwa mkataba haijamaanisha kweli kwamba utatenda kadiri ya ule mswada au sheria iliyopo.
Naam. Naam.
Unapata watu wengi wanakosea kufanya jambo kama hili. Na nafikiri kero lake na yale ambayo ameweka dukuduku na kuonesha kweli kwamba kutakuwa shida, sababu watu wanaingia kwa kitu bila kujua ni nini, na nimekubaliana kabisa na yeye. Kosa ambalo Kongo lilifanya, hata Burundi kufanya au Rwanda kufanya, ni kujiingiza katika East Africa Community ambayo hawajui nani kabisa mwanzilishi wa jambo hilo. Kuna masilahi fulani ambao wale ambao waliweza kuongoza au kucolonize nchi fulani wanataka washikilie, na wanaleta mashirika kama haya ili waendelee tu kupora au kumiliki na kuongoza na kujipatia faida wao wenyewe wananusu
Kwa hivyo haukubali kwamba ni waanzilishi ni Kenya, Tanzania na Uganda. Kwao binafsi kulikuwa na msukumo wa kikoloni.
wao wenyewe. Je, wao ndio waanzilishi?
Naam.
Uingereza ndio mwanzilishi. Kwa hivyo sababu unapata kwa mfano hizi nchi tatu katika Afrika ziko tena katika Commonwealth, na Commonwealth tusidanganyane, ni ya Uingereza, msimamizi mkuu ni Malkia.
Vipi? Tufafanulie.
Lakini sasa unapata kwamba anapata kwamba koloni ambazo alikuwa nazo East Africa kuna mtafaruko, hawaelewani. Walianza kama mwaka wa 1966, 77 wanasambaratika. Akatafuta tena mbinu ya kuweza kuwarudisha pamoja, na ndio hiyo wakati Museveni amekuwa Uganda, Kibaki yuko Kenya, akawarudisha tena pamoja.
Naam.
Sasa kutokujua ni nini ilisababisha Uingereza ilete hizi nchi tatu pamoja, lakini tunaelezwa tu kwamba ni kutaka kusaidia hizi nchi zikomae kiuchumi, ziweze kunawiri, lakini nani ananufaika zaidi? Ni yule ambaye ana viwanda zaidi.
Ni yule mwekezaji katika nchi hizi ndio atanufaika zaidi na matokeo au na kuja pamoja kwa nchi hizi. Sasa tuchukue nchi kama Kongo. Leo viwanda zote zimeporomoka, hakuna chochote kile kinaendelea. Sasa tunajiuliza, ndiyo Kongo imeingia katika hii East Africa Community, inasemekana kwa yale ambayo yaliweza kuwekwa kama mkataba, Wakongomani watakuwa wanaenda bila visa. Je, ni visa tu ndio tutakalia au kunapaswa kuwa manufaa yangine zidi ya visa? Ndiyo, mimi nakuja kutembea Kenya, nakuja Kenya, je, itakuwa tu ni kutembea na kurudi? Mimi kama Mkongomani nikija na vitu Kenya, je, nitalipia au sitalipia? Je, Mkenya ataingiza tu vitu Kenya, nani Kongo kiolela au namna gani? Kwa hivyo unapata kwamba nchi ambayo iliyo na viwanda kuliko nyingine ndio itanufaika hapa, ndio itanufaika. Kongo italeta kitu gani Kenya kama bidhaa ambayo kampuni ya Kongo imetengeneza au ipeleke Tanzania? Sioni. Au Sudani ya Kusini, sioni, sababu viwanda zote hakuna, ziliporomoka, zilifilisika sababu ya uongozi mbaya. Kwa hivyo kwa upande mmoja watu kama watu watafurahia. Ndio kwa maana nilisema kuna furaha na hakuna furaha. Furaha ipo sababu watu wanaona tu nitaingia bila visa. Ndio, Mkenya pia ataingia bila visa, lakini ataingia bila visa na ataleta pia biashara. Je, nyinyi mtaleta biashara? Hilo sasa ndio swali. Na kama vile daktari amesema, ni sababu ya biashara ndio kukakuja mtafaruko kati ya Kenya na Tanzania, sababu Kenya inataka ingize tu biashara kiolela, Tanzania inasema hapana, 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 si namna hiyo, utakuja kufilisisha viwanda zetu hapa. Kwa hivyo tukubaliane ni kiwango gani tutaleta. Lakini sasa Kongo ambayo haina viwanda itaeleza nchi kama Tanzania namna gani usiingize kwa kiolela, sababu unaweza kufisilisha wanabiashara wetu wadogo wadogo au nini. Sioni nguvu ya kisiasa saa hii Kongo haina kuweza kusema kwamba hapana, hapa hatuwezi tukafungue mlango, hapa hatuwezi tukakubali kitu kama hiki kiweze kiingie. Unaona kiwango ya bidhaa ambayo italetwa Kongo, je, ni nani atasimamia na kukagua kama kinastahili au hakistahili, kama ni bushi au sio bushi?
Gush.
Bushi ndio. Sasa vitu kama hizo ukianza kutizama unapata kwamba tutapelekewa bidhaa ambazo binadamu hawastahili kula, lakini sababu hatuna viwanda ya kutengeneza vitu ya takriban ya juu, tutakubali tu na hapata kuwa ukaguzi wowote. Na ukumbuke tena rushwa imekithiri Kongo. Na sasa unapata kwamba vitu ambazo hazistahili kama bidhaa ya binadamu kuweza kunufaika kwa afya yao nzuri na kadhalika zitaingizwa tu kimagendo au kihalali, lakini haitakuwa kwa manufaa ya binadamu au ya Wakongomani.
Asante. Turudi kwa Daktari Mutabazi. Daktari Kayebo, tayari Raul yeye haoni manufaa kwa jumla ya kitaifa ambayo yatapatikana nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na nchi hiyo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hebu wewe tupatie mtazamo wako, huku pia ukijumuisha, ukiweka pamoja na nchi zingine washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa jumla, watanufaika na nini? Tuseme tusiangalie pengine katika ule mtazamo hasi wa kisiasa, bali tuangalie Au hata wewe unaona kwamba ama bado unashikilia kwamba ni kwa manufaa ya samaki wakubwa kama ulivyosema hapo awali? Hebu tupatie kidogo mwangaza. Hakuna faida au manufaa yoyote ya kitaifa ambayo yapo aidha kwa Kongo ama hata nchi zingine, ewe ni kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kwako daktari.
Yani nimesema kwamba kuna vitu vitatu ambavyo tunaangalia wakati tunaingia kwenye hizi jumuiya za, yani regional communities.
Naam.
Cha kwanza ni kuboresha safari za watu, kuboresha safari za watu.
Naam.
Hapo ndipo Raul alisema visa zinaweza kupatikana kwa urahisi, lakini mimi nimesema bado sina uhakika. Cha pili ni kuboresha usafirishaji wa bidhaa, yani trade.
Naam.
Cha tatu ni kuwaruhusu watu au kuwasaidia kuweza kukaa kwenye nchi fulani. Kama Mkongomani anatoka Kongo anakwenda Uganda bila visa, anakaa kama siku fulani, miezi mmoja, miezi mitatu, na anafanya biashara yake, kisha anarudi kwake. Kingine ni kwamba anaweza kuamua kukaa pale, anajulikana kama ni Mkongomani, lakini kwa sababu yuko kwenye jumuiya ya kibiashara, ya kisiasa, anakaa bila shida. Lakini kuna mambo mengine. La muhimu ni kuwa na mkubaliana kwenye eneo za kisiasa. Kama European Union, mnajua kwamba European Union ina siasa moja kuhusu mambo fulani fulani na mengine anakuja baadaye. Lakini ukirudi tena kwenye nchi zetu, wanakimbia kupiga mikataba kusaini, lakini hawachukue muda wa kuangalia kwamba ile miradi wanasaini inabidi iweke kwenye vitendo. Hawachukui muda wa kuweka hiyo project hizo kwenye vitendo. Ndio sababu hizi jumuiya zinaporomoka bila kukaa muda mrefu. Ilikuwepo lakini CPGL. CPGL hatujui kwa nini ilisambaratika. Kuna mambo mengine nimetaja machache kati ya Tanzania na Kenya. Tunayo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eti Rwanda imeishaweka pembeni mambo ya uchokozi ili Kongo isihangaike upande wa kiusalama. Hayo ni mambo ambayo inabidi tuyajadili, kwa sababu kusign ni kitu rahisi, lakini kuweka yale makubaliano kwenye vitendo ni kitu kingine tena kiko mbali. Hapo ndipo nimesema kwamba nchi zetu si hizi nchi za Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati, hizi nchi saba ambazo ziko pamoja, hata nchi nyingine za Afrika ukiendea hata hapa Afrika, eneo za Afrika ya Kusini za SADC, kuna shida hizo ambazo viongozi wa mataifa hawachukui muda na kukaa na kujadili. Mfano ni kwamba huku SADC wana hii nani clause ya watu kuruhusiwa kutembea bila matatizo, lakini najua kwamba Afrika Kusini haikubali watu kutembea. Mumeishaona mambo ya kama xenophobia huko Afrika Kusini, watu ambao mali zao zinaharibika, watu ambao haki zao hazizingatiwi ni watu kutoka nchi za SADC, ni watu kutoka Zimbabwe, ni watu kutoka Msumbiji, ni watu kutoka Malawi, ni weusi kama weusi Afrika Kusini. Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, shida kubwa ni usalama. Shida kubwa ni watu kama Rais Kagame wa Rwanda ambaye anasema mimi nitaingia Kongo bila kuomba ruhusa yoyote. Ataingia kufanya nini? Mbona Tuko pamoja kwenye jumuiya moja, utaingia kufanya nini? Eti jambo hilo linaweza kujadiliwa na kutatuliwa kwa amani? Hapo sina suluhisho yoyote.
Naam.
Tena kabla ya kwanza naomba labda munipe tu kama dakika 5 kwa sababu bado niko njia barabarani, ili niweze labda kumalizia niweze kuondoka. Asante sana.
Sawa sawa, asante daktari. Nafikiri asante kwa mchango wako na iwapo unasema unataka uondoke mara moja, tupatie dakika 5.
Kwenye dakika 5 niweze kuondoka.
Naam, asante. Nitarudi kwako kidogo tu. Raul, kwanza hebu tuambie kwa upande wa kiuchumi. Kwa upande wa kiuchumi wakati huu nchi umesikia mashaka ya daktari yako nayo ya upande wa manufaa na faida ambazo zitapatikana kutokana na huku ukuaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tayari hayo matatizo yamekuwepo. Tumeona na tumesikia hivi majuzi kwamba viwanda fulani vinavyotengeneza dhahabu inayopatikana inayotoka nchini Kongo kimagendo, ambapo Marekani imemwekea vikwazo mfanyibiashara ambaye alikuwa yeye ndiye mwenye kiwanda kinachotengeneza hizo kinachoyeyusha dhahabu nchini Uganda na nchini Rwanda. Kwa maana Marekani imegundua kwamba dhahabu hizo zinapatikana kwa njia za kimagendo. Na umezungumzia pia, daktari pia amegusia, unaona kwamba uporaji wa nchi ya Kongo, si huenda rais ama serikali ya Kongo kutaka kujiunga na hizi nchi ambapo anasema bwana we, hawa kuna ndani wale watu wakora wa uchumi wetu wa rasilimali zetu wanajificha ndani, pengine tukijiunga nao itakuwa ni rahisi kuwanasa ama kuwazuia tukiwa pamoja na wao, ama tukiwaambia jameni, tufanye pamoja, njoni kiwanda hicho pia kifanyiwe kwetu. Upande wa usalama tunarudia tena, nataka uchangie hapo, kisha turudi kwa Daktari Etienne tukizungumzia kidogo kuhusu usalama.
Ndio. Wacha niseme kwa ufupi kwamba Marekani kuna unafiki fulani ambao walitenda hapo. Nafikiri huu unafiki uliweza kujidhihirisha sababu ya msimamo wa Uganda kufatana na ule mswada ulikuwa kwa United Nations General Assembly ya kutaka kuwekea kulaani kitendo cha Russia nchini Ukraine. Sasa sababu Uganda haikukubaliana nao, iliweza kukua neutral, kujiabstain. Nafikiri ndio kwa maana sasa wakaja na kusema kwamba yule jamaa ambaye ana kiwanda ya dhahabu Uganda na Rwanda tumpige kiboko.
Na Rwanda tuwapige kiboko, tumpige kiboko.
Lakini si walikuwa wamejua toka kitambo na hawakufanya kitu kama hiyo. Kwangu mimi niliona kwamba ni unafiki. Upande wa usalama kweli, daktari amesema kweli, sababu unaona mtu ambaye anasema hahitaji ruhusa kuingia nchi jirani, unajiuliza huu mtu ni nini? Na isitoshe unapata kwamba baada ya kusema hivyo waasi wanaingia. Utasema ni waasi kweli? Jeshi linakuja linasema tumeshika wawili wao na tunaona, na wanapeana kabisa maelezo kamili kwamba hawa ni jeshi ya nchi fulani. Unaona, na nchi hiyo yenyewe haikukana. Baadaye ndio walikuja kukana, lakini unapata kwamba maelezo ilipewa kwamba hao watu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa unapata kwamba Kuna njama fulani ambayo inatekelezwa. Kuingia na kutokuingia kwa Kongo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki haitageuza msimamo wa nchi fulani kufatana na Kongo. Upande ikuwe upande wa kisiasa, ikuwe upande wa usalama, haitageuza msimamo wake. Ni kana kwamba kuna sehemu fulani za Kongo ambazo Rwanda ilikuwa imefanya ni kitega uchumi yake, ni sehemu yake ya kupora na kujifaidisha. Kwa hivyo kuingia kwa Kongo haitazuia lolote kabla Kongo yenyewe iseme kwamba tumeamua kutenda hili na hili ili kuleta usalama upande wetu na kuzuia kupora rasilimali zetu. Kama yenyewe haichukui huo msimamo, lakini itumainie kwamba sababu imeingia tu ndio mambo yatabadilika, haitabadilika.
Naam, turudi kwako daktari, kabla hujaondoka, tukiendelea katika sehemu yetu ya pili, na umegusia hapo siku ile ile ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikubaliwa kuingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndiyo siku hiyo hiyo ambapo waasi wa M23 walivamia sehemu kubwa na kuteka maeneo makubwa ya wilaya ya Rutshuru kama wanaiita hivyo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wakati huo huo ndio wakati ambapo marais wote akiwemo Paulo Kagame wa Rwanda, Museveni wa Uganda, Samia wa Tanzania na wengine ambao hao wawili Rwanda na Uganda ambao huwa baadaye ama ilijulikana kwamba wamekuwa ndio wanasukuma zaidi hao waasi wa M23, ingawa juzi tukasikia kwamba tangazo kutoka kwa msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo General Ekenge akisema kwamba Rwanda iko nyuma ya M23, hata wamekamata baadhi ya wanajeshi wa Rwanda. Baadaye tukaona pia sanamu na tukaona pia habari kwamba majeshi ya Uganda pia yalishiriki, lakini kwa upande mwingine. Unaona kwamba ni kwa nini hizi hali mbili kukutana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tena vita vya M23 vikaanza na vurugu ambayo pia vita hivyo vikahusishwa na nchi wanachama wa Afrika Mashariki, Rwanda kwa upande mmoja na Uganda kwa upande mwingine. Daktari.
Niseme hii, yani viongozi wetu wanatuchezea kwa sababu ukiangalia kwenye zile nchi saba, nchi mbili tu ndizo ambazo hazina shida la usalama. Yani Tanzania hatujui mtu yeyote au kikundi fulani ambacho kinaivamia Tanzania, au Watanzania wenyewe katikati yao wanapigana kwa hiki na kile, na nchi ya Kenya kidogo, isipokuwa wale waasi Waislamu wenye itikadi kali ambao muda kwa muda wanatoka nchini Somalia na kufanya vitendo vibovu nchini Kenya. Lakini zingine zote, Uganda ina wale waasi wa ADF au wanakaa wapi? Wanakaa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani vikosi vya Uganda vimesema vitawatandika viwamalize. Kuna Lord's Resistance Army, sijui kama wameishamaliza. Tuna shida la usalama nchini Sudan ya Kusini. Sijui kama Rais Salva Kiir na Machar wameisha kubaliana ili amani ikae kwa muda mrefu.
Kuna nchi Burundi
Hapo jana ilisemekana kwamba wamefanya mkutano wa kuweka majeshi yao pamoja waunde jeshi moja la
havionekani, vingeonekana situngekuwa na ripoti kuendelea kusema kwamba kuna ukiukaji wa haki za binadamu na vikundi huku na kule.
Naam.
Hiyo siwezi kukubali kwamba Sudani ya Kusini amani imesharudia. Tuna nchi ya Burundi bado ina waasi ambao wako upande wa mashariki mwa Kongo, na nchi mbili tu ndizo unaweza kusema kwamba zina amani.
Naam.
Sasa inabidi kila nchi ijiangalie peke yake, ifagie nyumbani kwake, na kufagia huko ni kusikiliza kila watu. Wewe Mwita, hata na mimi tunaongea kwenye mjadala huu tukiwa nje ya Rwanda.
Naam.
Najua kwamba tuko Wanyarwanda. Kwa nini bado tuko nje? Kwa nini huyu rafiki yetu anakaa na ni studioni Nairobi? Ya hivyo ina maana si kama mzungu anaweza kutoka Ubelgiji na kwenda kufanya kazi yake mjini Paris, Ufaransa. Yeye atatembea tu bila shida, lakini sisi tuko hapa kwa sababu tuna shida fulani ya kutokuwepo kwenye nchi zetu, na bila kusikiliza watu wenyeji wa kila nchi, sione ni wapi hizi nchi zinaendelea na hii mikataba huku na kule. Tena hizi nchi zetu zimejiingiza kwenye jumuiya nyingi sana, lakini ukiangalia moja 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 na faida ambao wenyeji wa kila nchi wanapata, sioni kabisa. Kama nilivyosema, ukianzia kwenye African Union, sasa utajiuliza, what is the importance of African Union? Mwenyeji wa kawaida ana faida gani? Mimi huku ninapokaa nina faida gani? Lakini utawaona wanani wakuu wa nchi, mawaziri, the executive council, kile kikao cha head of state wanakubaliana Addis Ababa, nchini nyingine wanaongea, wanakunywa chai na vingine vingi, lakini baadaye hamna kitu, hamna kitu. Nimesema kwamba wao wanakwenda wanaangalia jinsi mambo yanafanyika kule Ulaya au Marekani, na wanakopi na kuja kubandika nchini Afrika, za Afrika. Lakini ni nini ambacho kiwafanya watu wakae pamoja wakubaliane kuunda jumuiya fulani? Sasa bila kujibu swala hilo, na hofu kwamba tunapoteza muda wetu. Nitaendelea kusikiliza mjadala, lakini naingia barabarani, lakini nitaendelea kufuata.
Naam, asante daktari, usafiri salama. Natumai dakika zinazobaki kama 15 hivi utakuwa umefika mahali umetulia, ukiambia kwa heri, ama hata katikati unaposikiza kuchangia, nafikiri utachangia. Naam. Umesikia Bwana Raul, umemsikia daktari mahali hapo kwamba ni kama nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hawana lengo moja, kumaanisha kwamba kila upande una maslahi yake, kila upande una matazamio yake. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kile kilichoipeleka Kongo sio kile kilichoipeleka Burundi na Rwanda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile Sudani, na vile vile umesikia kwamba hii hali ya utovu wa usalama ambao umo katika nyingi, kwa sababu kama alivyofafanua Daktari Etienne ni kwamba kwa nchi saba, nchi mbili tu ndizo angalau tunaweza kusema kwamba zina nafuu, huku pengine sijui tukipatiana alama za kiusalama kwanza pengine nafasi ya kwanza itaweza kupewa Tanzania pengine ya pili ipewe gani Kenya. Amezungumzia Al-Shabaab ambaye Al-Shabaab si wa Kenya, ni wa Somalia, lakini pia huwa wanaipiga Tanzania, Kenya kutokana na kwamba Kenya pia imeenda kuwapiga Somalia.
Ndio. Ndio, ndio.
So, kwa hivyo zingine Sudani Kusini ni kweli jeshi limepasuka, lina makomanda wawili wakubwa, mmoja ni Rais Salva Kiir, mwingine ni makamu wake wa kwanza Riek Machar, ambapo kweli kama wanavyosema walitangaza kwamba wataunda jeshi moja, lakini hadi sasa hawajatutangazia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ingine tuzungumze tuseme Rwanda. Rwanda ni nayo ni juzi ambapo tunasikia kwamba kesi zinaendelea zinazoendelea kusema kwamba waasi fulani waliohamia kuanzia miaka 2018 wa FLN kutokea mpaka wa Burundi pale Nyungwe na Kongo, kesi bado hazijaisha, haijamalizika. Pia tunasikiza kwamba tumemsikia juzi Daktari tena amegusia kwamba Kagame, Rais Kagame wa Rwanda kwamba alitangaza kwamba shida kubwa ni kuwa, ninatarajia kwamba nitaleta hiyo clip tuicheze, lakini nikakumbuka wewe hausikizi Kinyarwanda. Akasema kwamba no, sisi Kongo shida tuko nayo pale Kongo ni FDLR ambayo imekaa huko miaka zaidi ya 25 na hiyo shida iko kuanzia zamani. Hiyo ndiyo inayotukosesha usingizi. Mwisho wa kumnukuu.
Ndio.
Akaongezea Rais Kagame akaongezea kwamba lakini tutaitatua, wawe wakipenda, wakitupa ruhusa tukubaliane, au wakatae tusikubaliane na wao, tutaitatua. Naam, na hapo ndipo daktari aliashiria kuhusiana na huu uvamizi wa M23 ya kwamba aliwataja, sitaki kurudia, hao waasi wa Rwanda ambao wa Jamhuri ya Kongo, waasi wa Burundi vile vile, waasi wa Uganda vile vile. Na je, unaona kwamba na ukiangalia vizuri ni kwamba mzigo mkubwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaubeba, kwa sababu mbali na kuwa hayo, makamanda wakuu wa jeshi la Rwanda wamekuwa mara nyingi wakisema kwamba sisi hatutaki vita vipiganiwe kwetu.
Ndio.
Kwa mfano General Muganga Baraka, sisi hatupiganii kwetu, sisi tunataka vita tupeleke kwenye maadui wetu wako, tupigane nao, tumalize vita, tuwafanye kuwa mbolea ya misitu pale, kisha turudi kwetu.
Ndio.
Kwa hivyo bado Kongo damu inamwagika kwao, lakini vile vile hali usahau pia hali ya uporaji.
Ndio.
Nataka kuja hapo ndio upate nafasi pia ya yote kutupatia maoni yako kwa pamoja.
Ndio.
Juzi ama si muda mrefu ambapo Uganda imeingiza majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaka waasi wa ADF na LRA.
Ndio. Ndio.
Na bado vita vinaendelea hapo. Tukawaona pia juzi wakihusika katika vita vya M23.
Ndio, ndio.
Swali kubwa ni je, huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hususan Felix Tshisekedi rais wa sasa anaona kwamba anaangalia kuona jinsi ambavyo hizi nchi ambazo ziko na usalama Kenya na Tanzania zitakavyoweza kushawishi kupunguza ule mzigo ambao Wakongomani wako nao kutokana na hao washirika wengine ambao wameenda kupigania hapo. Unaonaje?
Nafikiri daktari ametueleza kinagaubaga kwamba angalau nchi moja pekee ndio ina usalama ambayo ni Tanzania.
Naam.
Hiyo pekee ndio ina usalama. Kenya ina matatizo zake za usalama, ijapokuwa sio Wakenya kwa Wakenya. Vile alionyesha ni kwamba ni Al-Shabaab kutokea Somalia.
Ingawa hatuwezi sema wako na usalama, wajua jirani, nyumba ya jirani ikichomeka huwa unakaa chonjo kwamba kwako pia kunaweza kuambukizwa.
Ndio kweli.
Endelea.
Lakini pia ukikuja kukaa chini utapata kwamba ndani kwa ndani pia, juzi tu tulikuwa tukiona upande huu wa Laikipia, kulikuwa hali ya ntofahamu ambayo ilikuwa inasababishwa na wafugaji, wezi wa mifugo waliharibu mashule sijui nini.
Yeah. Yeah. Wezi wa mifugo hao. Naam.
Kwa hivyo ni aina nyingine pia ya kutokuwa na usalama. Ndio kwa maana nikasema kwamba labda Tanzania pekee ndio haina vitu kama hivyo. Sasa ukipata jumuiya ambayo ina dola 7, nchi 7, ambao 5 haina usalama, na au niseme nchi 6 unapata 4 hazina usalama, na wewe unasema nende nijiunge kwa hizo nchi labda pia nitapata usalama.
Ambazo hazina.
Unafanya jambo bure, sababu wao wenyewe wameshindwa kusuluhisha ile migogoro ya usalama iliyomo ndani kati ya wao.
Ya kwao.
Sasa unafikiri kwamba ukileta na wewe shida yako ni kubwa zaidi kuliko hao wameshindwa kusuluhisha ndogo, je, watakuja usuluhishi yako? Hakuna namna. Kwa hivyo hapo Felix, sijui washauri ambao wanao na sio washauri, ni watu ambao labda wamekuja tu kula, wamepata nafasi ya kula, lakini hawajabobea kisiasa. Sio washauri kweli ambao wanaweza kumwelekeza kwamba ukitenda hili litakuwa na faida, ukifanya hili halitakuwa na faida. Kweli kujiunga upande wa sasa wa East Africa, Kongo kukuja, kuna upande wa uchumi na upande wa kiusalama. Kongo haitasaidika chochote, hakuna faida yoyote ile itapata. Kweli umedokeza kwamba makamanda wa majeshi wa Rwanda walisema kwamba sisi hatutaki vita iweze ikapiganiwe nyumbani kwetu, tunaipeleka huko kwa jirani.
Kwetu.
Wapi? Kongo, tuende tupiganie huko na tutokomeze adui huko. Lakini je, watatokomeza adui kweli? Mwaka wa 2018 kulikuwa mjadala kwenye Marekani, New York, kwa Umoja wa Kimataifa, na Kongo ilikuwa inasuta Rwanda, na balozi wa Rwanda wa enzi hizo akasema kwamba hapana, sisi hatukuji Kongo, sisi majeshi zetu hazingii Kongo, usalama wenu ni nyinyi msuluhishe. Balozi wa Kongo kwa Umoja wa Mataifa akasema, mara ngapi tumeshika hawa waasi ambao mnasema ni wa FDLR, tunawarudisha Rwanda. Baada ya miezi 6 mtu huyo huyo amesharudi tena yuko kwa FDLR.
Wamerudi.
Tunawezaje kukubali kwamba sio nyinyi ambao mnasababisha mambo kama haya? Unajua, baada ya vita ya pili ya dunia, Amerika ilikuja na siasa mbinu ambayo walikuwa wanaita left behind. Kwa hivyo yale majeshi yao ambayo ilikuwa inapigana Ulaya, kuna baadhi ambao waliacha nyuma, na hizo ndio mbinu mimi nafikiria Rwanda inafanya nchini Kongo. Mara ngapi Kabila alikubali Rwanda ingie iende isake FDLR? Sasa na wanasema tumetokomeza kabisa FDLR. Je, Rwanda inawezaje tena kuja kusema kwamba eti FDLR ingali huko na watabidi waingie huko kwenda kusaka FDLR? Nani anafanya mchezo wa paka na panya hapa? Nani analagai mwingine? Ni Rwanda analagai, sababu huwezi ukaruhusiwe mara mbili mara tatu na unatoka unasema kweli tumetokomeza, baadaye tena ukuje utamke kwamba pana wangali huko. Inamaanisha wale ambao wangali huko ni wewe uliwaacha kimakusudi, au ni wewe umewaingiza kimagendo. Sasa unadanganya eti unaenda kuwafuatilia, lakini sio kuwafuatilia, unataka tu nafasi ya kwenda kuacha wengine zaidi.
Labda umeona wamepungua, sasa useme tunaenda kuwasaka ili uingize majeshi zaidi ambao utaacha kimagendo.
Mm.
Hiyo ndio mimi nafikiria inafanyika, sababu hauwezi kueleza kweli kwamba wao tuliwatokomeza, baadaye tena uje ugeuke useme hapana, wangana wako, tutaenda kuwatafuta, waturuhusu wasituruhusu, tutaenda.
Mm. Mm. Wako. Mm. Mm-hmm.
Unaona,
Kwa hivyo Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki kwako unaona kwamba haiwezi kutatua hili swala la kiusalama.
ili suala la kiusalama Felix hawezi akatumainie kwamba nchi ambazo ziko peke yake kwa migogoro zitamsaidia kusuluhisha hilo swala.
Mm-hmm. Naam.
Ni yeye kujijenga, kujenga jeshi, na hilo jeshi ndio lipambane na waasi wakuwe ambao wako Ituri, Codeco na wengine, wakuwe ambao wako Kivu ya kaskazini, ya kusini au ya kaskazini. Ni yeye kupanga mbinu zake na aone vile jeshi litapambana na hao watu na kuwatokomeza.
Mm. Mm.
Asitumainie msaada kutoka nchi ambazo peke yao zina shida, haziwezi
Okay. Tutaona. Nafikiri pia huwa wanafuatilia baadhi ya vipindi kama hivi. Daktari Etienne Mutabazi, nirejelee hapo, amesema ni kila nchi kujipanga.
kabisa kabisa.
Kila mmoja ajipange, kiusalama wajipange, kiuchumi wajipange, hata wakijipanga ndani ya Kongo.
Kiusalama wajipange kwa vyovyote vile wajipange. Unajua, nilisema kwamba wananchi wa Kongo sasa watapata nafuu upande wa visa kukuja Kenya, lakini ukikuja sio Kenya itakupatia malazi, sio Kenya itakupatia chakula.
Mm-hmm. Mm. No.
Kwa hivyo itabidi ujipange tu kwa namna yoyote ile, itabidi ujipange.
Mm.
Hautasema nimeenda ni nyumbani sasa hakuna visa nini, nauli sio Kenya itakulipia.
Mm.
Kwa hivyo wewe kama Mkongomani ukitaka kutembelea, kama ni Uganda, kama ni wapi, itabidi ujipange.
Mm. Mm. Mm.
Kongo pia au kila nchi katika hii jumuiya inabidi ijipange kivyake kwa kuweza kushughulikia upande wa uchumi, upande wa usalama, inapaswa ijipange kivyake.
Na. So kwa maoni yako wewe, ni kwa nini jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, kwa nini walishindwa kumaliza waasi wa M23?
Kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutendeka.
Juzi walisema kwamba hawawezi kuachia hata sentimita moja wakati huu. Wataweza?
Sijui sababu M23 ilibidi jeshi la Uganda liweze kuingilia ili kuweza kuchukua Bunagana. Kwa hivyo jeshi la Kongo lilikuwa limeshindwa, ilibidi jeshi la Uganda liingilie ili kuweza kuchukua Bunagana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bunagana ni sehemu ya Kongo ambayo iko mpakani na Uganda, na ninaelewa sababu gani Uganda ilibidi kuingilia, sababu kama adui anakuwa mlangoni kwako, haujui mbinu yake ya pili itakuwa namna gani.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Je, ni jina tu M23, lakini ni wale majeshi ambao wanataka kuvamia Uganda?
Mm. Inasemekana pia kwamba walirusha makombora kwa upande wa Uganda.
Unaona, sasa ilibidi Uganda iweze kuingilia, sababu haungelijua mwishowe, je, hao watu watasema hii ni ngome yetu, lakini sisi hatutaki kupigana na tumeshika sehemu, lakini tunataka kwanza tupambane na Uganda, kisha baadaye ndio tutaenda Kinshasa.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona Kinshasa ni mbali, lakini Kampala ni karibu.
Mm. Mm.
Yote yawezekana.
Naam.
Sasa ukweli wa mambo ni kwamba jeshi la Kongo sio
Mm. Ni nini?
jeshi la Kongo.
Mm.
Ni mchanganyiko wa watu ambao kila mtu ana malengo zake, lakini wana hiyo jina tu kama umbrella, jeshi la Kongo.
Tufafanulie vizuri hapo.
Unaona,
Ni jeshi la nani?
Kongo siku hizi ukitaka kupata cheo, hebu nenda uanzishe
Mm. Mm.
Kundi la waasi.
militia, kundi la waasi, na mshike sehemu fulani na utangaze tunataka kuongea na serikali.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo una malengo zako, na wakati serikali inakuja mnapambana siku mbili siku tatu, wanaona hatuna vifaa, jamaa wana vifaa kubwa kubwa ambao wamelemea jeshi letu. Tuongee. Mnawekwa kwa jeshi, mnapewa nyadhifa fulani kwa jeshi, lakini kumbuka mumeingia kwa malengo zenu, sio kwa malengo ya kutetea raia, sio kwa malengo ya kutetea nchi ya Kongo.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Mumeingia sababu ya vyeo, nyadhifa fulani katika jeshi au katika serikali.
Mm. Mm. Mm.
Wakati unakuja unakuwa kwa jeshi na wewe lengo lako ni kupata nyadhifa fulani, wewe sio mwanajeshi, wewe sio mwanajeshi.
Naam. Mm. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ni mojawapo ya sababu inayofanya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lifeli, lisiweze kutekeleza wajibu wake iwezekanavyo.
Ndio,
Ukisema kwamba makundi yote ya waasi wanazungumza kisha wanaingizwa kwa jeshi.
ndio.
Vile vile nisikia kwamba pia M23 hawa ujuzi, msemaji wao Oliver Ngoma alisema kwamba sio sisi tulivamia jeshi la Kongo, ni jeshi la Kongo lililotuvamia mahali ambapo tulikuwa tumewekwa tukiwa tayari kuja kuingizwa katika jeshi la Kongo.
Walikuwa wamewekwa wapi?
Ndilo swali hili.
Unaona, walikuwa wamewekwa wapi?
Mm.
Nani alikuwa amewaweka sehemu hiyo?
Mm.
Hayo ni maswali ambao hawawezi kujibu.
Mm.
Isitoshe, wakati Mamadou Ndala alitokomeza M23, baadhi zao wakakimbilia Uganda, wengine wakakimbilia Rwanda.
Mm.
Kuna mikataba fulani iliweza kufanyika kati yao na serikali ya Kongo, na mkataba ulifanyika hapa Nairobi ya kusema kwamba M23 itaweka silaha chini na ingie kwenye jeshi na baadhi yao wapewe vyeo serikalini, na M23 ikaahidi kwamba haitakuwa tena kundi la waasi, lakini sasa litakuwa chama cha siasa, na waliwekwa serikalini.
Mm. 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 Mm.
Na wakati kura ilipigwa mwaka wa 2018, wengi wao walipigia Felix kura na wakasema wanaunga Felix mkono, wako pamoja.
Mm. Mm.
Sasa ni kitu gani kimebadilika leo waseme kwamba walikuwa wametengewa sehemu fulani wakingoja waweze kuingizwa kwa jeshi, wakati waliingizwa kwa jeshi tayari, wakati mkataba ulisainiwa hapa Nairobi?
Mm. Mm.
Ni nini inaendelea? Je, ni ile M23 ambayo iliweza kusaini mkataba na Kongo Nairobi ndio tunaona tena au ni nyingine mpya? Ni lini waliweza kutoka kwa serikali wakasema masilahi yetu haikushughulikiwa na baadhi ya masilahi ambayo haikushughulikiwa ni haya na haya na haya na haya?
Mm.
Ni lini walijitoa kwa serikali?
Naam, kwa hivyo mazungumzo yako yananipelekea kwenye lilikuwa swali lifuatalo la kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilishindwa kabisa kumaliza hilo jeshi, kumaliza M23.
Hatujui. Ndio,
Nimepata ni kwamba ni vigumu, haikuwezekana kwa sababu ya ule mkataba fiche ambapo baadhi ya watu fulani ndani ya M23 wako nao na wale watu waliomo ndani ya serikali.
ndio, ndio.
Hivyo ndivyo namaanisha.
Unajua vikundi za waasi zimekuwa kama vitega uchumi, na wakati unajua kama ni kitega uchumi, haupeleki watu wako wote ndani hapo, unakuja unachukua baadhi, ukisema kwamba wakati mambo huko yataenda segemnege nitaanzisha tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo unaacha baadhi nje, na hao baadhi nje ambao wako nje, mnaendelea tena kutafuta wengine wa kujiunga.
Mm. Mm.
Mko tu kimya kwa wakati ufaao, mkitaka tena labda muongezewe cheo, mnaanzisha tena.
Mm.
Wale ambao wamebaki nje wanapiga kelele, wanakuja wanavamia sehemu.
Mm.
Hiyo ndio biashara inaendelea.
Sasa inakuwa vigumu kutokomeza kitu kama hicho.
Mm. Naam.
Uzalendo hakuna, unapata uko kwa jeshi na wewe sio mzalendo kabisa.
Mm. Mm-hmm. Naam, jeshi la FARDC kama linavyoitwa lashutumu RDF. RDF ni jeshi la Rwanda, Rwanda Defense Force.
Ndio. Ndio.
Jeshi la Kongo linashutumu jeshi la Rwanda kwa kusaidia M23, ingawa jeshi la Rwanda linakana, limekataa kupitia kuna tangazo la gavana wa mkoa wa Magharibi alitoa ambalo lilifuatwa pia na mazungumzo ya Balozi Vincent Karega wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusema kwamba wao hawana uhusiano wowote, na iwapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaendelea kushikilia kwamba Rwanda iko nyuma ya M23 na Rwanda iendelee kukataa, unaona kwamba hili litaleta mushkili wa kwamba mgogoro unaweza kuwa mkubwa, uache kuwa wa ndani ya Kongo uwe sasa kati ya nchi hizi mbili.
Ndio. Ndio.
Unaonaje?
Ya, kuna huo uwezekano kama Kongo itashikilia huyo msimamo, lakini sifikiri kama Kongo Felix na watu wake kama wanaweza kushikilia msimamo kama huo. Kuna tetezi tayari ya kusema kwamba serikali ya Kongo imelaumu mtangazaji wa serikali wa jeshi, msemaji
Msemaji wa serikali Brigadier General Ekenge.
wamemweleza hangelipashwa kutamka maneno kama hayo au kutoa matamshi kama hayo ya kulaani jeshi la Rwanda.
La Rwanda, kuhusisha jeshi la Rwanda na yale mapigano.
Ndio. Lakini yeye alileta ushahidi wake, na nafikiri ni sababu ya kero kupoteza wanajeshi kwa jambo kama hilo. Linakera. Na kama alikuwa na baadhi ya ushahidi wa kuonesha, labda hizo zilikuwa ni karatasi bandia, sijui, sina uhakika, sikuziona mimi mwenyewe.
Naam.
Lakini yeye alitoa ushahidi wake na kutaja hawa wametoka kambi fulani ya jeshi, nambari zao za usajili ni hizi. Alitoa, sijui kama ilikuwa bandia, kama ilikuwa ni kweli. Kwa hivyo matamshi kama hayo kweli yanaleta inaweza ikasababisha uhasama wa zaidi na vita ya zaidi. Lakini kama vita inaweza kutokea sababu jeshi la Kongo limesema kweli, kutakuwa na manufaa. Kutakuwa na manufaa na haitakuwa tu kusuta, sababu sasa hii ni kusuta, itakuwa inamaanisha kwamba kweli Rwanda ilikuwa inatoa ufadhili na msaada kwa M23, na tunaweza hata tukaseme kwamba M23 ilikuwa ni jeshi la Rwanda katika nchi ya Kongo ambayo imegeuza jina tu, lakini hatuna ushahidi na tunataka tutumanie kwamba Kongo na Rwanda wanaweza wakaunge kamati ambayo itafuatilia jambo hilo na kuweza kutoa ukweli ni nini iliweza kutendeka.
Na
Lakini je, hilo litatendeka? Je, Rwanda ina hiyo roho ya kufanya namna hiyo au inataka tu ilete tu jeshi, serikali ya Kongo ikubali isikubali, walete jeshi liingie Kongo au namna?
kusubiri. Kuna pia mtazamo wa baadhi ya watu ambao wanasema kwamba huenda nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya zitahusika kuwa mpatanishi wa hizi nchi katika ile migogoro wako nayo ya nchini, kumaanisha Congo, DRC, Burundi na Rwanda.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia vizuri kwamba Pia kati ya Rwanda na Burundi
Mm.
hakuna tena urafiki.
Ndio.
Juzi Rwanda wao walifungua mipaka yote ya ardhini, lakini Burundi wamekataa, wamesema hatufungui mpaka mpaka yale matakwa yetu ya kutupatia wale waliohusika katika mapinduzi yaliyofeli mwaka 2025 wakiongozwa na Jenerali Niyombare Godfrey, mpaka mtupatia watu, jambo ambalo Rwanda nayo imekataa, imesema hatuwezi kuvunja mkataba wa kimataifa wa kuwakinga wakimbizi.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Naam, kwa hivyo hapo pia kuna ubaridi mkuu kati ya hizo nchi mbili. Ni chenga tu la kisiasa ambalo limo wanapoitana marais wawili au wana diplomasia fulani wanazungumza.
Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Vile vile Uganda pia Rais Museveni hapatani na Rais Kagame, ingawa tuliona juzi mwanawe Museveni ambaye ni kamanda wa jeshi la ardhini wa vikosi vya jeshi la Uganda vya ardhini akienda Rwanda na kuwa na maafikiano na Rais Kagame ambayo yalitoa matunda ya kufungua mpaka wakati ambao Rwanda ilikuwa imefunga mipaka yake.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo unaona kwamba hapa aidha Tanzania au Kenya wanaweza kuingilia kati, waseme jameni, kuweni kama sisi, kuweni kama sisi, muache uhasama, muwe na makubaliano, kama vile Sudani Kusini pia wanaendelea kujaribu.
Mm. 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 Ndio.
Unaona kwamba pia inawezekana kuunganisha Rwanda na wapinzani wake, Rwanda na Burundi, Burundi na wapinzani wake, tena Kongo na wapinzani wake, tena Kongo na nchi jirani, kwa sababu hata kama ulisema hivyo, hata kama hawakui wazi, hawasemi wazi, ni kuonyesha kwamba kwa wakati huu hali si nzuri, si shwari kati ya hizo nchi zote ambazo tunazoziona, isipokuwa tu hizi mbili ambazo tunazoziona.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
So unaona kwamba wale walio na mtazamo kwamba Tanzania na ama Kenya zinaweza kusaidia hizi nchi nyingine kurejesha hali ya kawaida, usalama na utengamano, hali ya kidemokrasia
Mm.
na usalama wa mpaka na kadhalika.
Mm-hmm.
Unaonaje?
Inaweza kuwa jambo nzuri kama Kenya na Tanzania linaweza kuleta uhusiano mzuri kati ya nchi hizi ambazo zina migogoro na mitafaruku kati yao, na inaweza kuwa jambo nzuri, lakini kabla Tanzania na Kenya liweze kuleta suluhu, je, kibinafsi suluhu haliwezi likapatikana? Kwa mfano, Burundi inasema Rwanda, sisi kwa kufungua mipaka, leteni hao watu ambao walifanya jaribio la kupindua serikali, ambao walikimbilia kwetu, mnawapatia hifadhi. Nyinyi mnasema hawa ni wakimbizi. Sawa, ni vizuri kupokea wakimbizi, ni vizuri kuwalinda, lakini kama hilo jambo la kuweza kuwalinda limeleta uhasama kati yenu, kwa nini msitafute suluhu kabla hata Kenya au Uganda kukuja? Kwa nini msiseme hawa ni wakimbizi, sio watu wetu, ni watu wa Umoja wa Mataifa, upande wa wakimbizi muwakabidhi, watafutieni nchi nyingine. Kwa nini uwalinde hapo hapo kwako?
Okay.
Ni dhahiri kwamba Burundi itashuku hao watu, ijapokuwa ni wakimbizi, kwa nini umewalinda hawa?
Naam.
Wakipelekwa kwa mfano Marekani, Burundi itajihisi wako mbali na hawatakueleza wewe, nipeni wao au watu. No.
Naam.
Ni jambo rahisi sana kufikiria. Na Kuwapeana, kama watawekwa Norway, kama watapelekwa Australia, watalindwa huko, na wewe hautakuwa umevunja sheria ya Umoja wa Mataifa na utakuwa umerudisha uhusiano bora.
Naam. Mm. Mm. Mm-hmm. Na kuhusu Rwanda na Kongo pia wanaweza saidia Tanzania na Kenya.
Tanzania na nani inaweza kusaidia, lakini ni nani unaenda hawa ni inasemekana ni Wakongomani kwa Wakongomani.
Mm-hmm.
Pili, ule mkuu wao kabisa hajulikani na nini anapigana sababu ya kitu gani haijulikani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini mimi ukikuja kuniuliza tena upande mwingine haya mambo ya uvamizi wa M23, naweza kusema kwamba ni siasa pia ya Felix.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
Felix amekuwa madarakani karibia sasa miaka 4
Mm-hmm.
au miaka 3 niseme. Miaka 4 sababu mwaka kesho kuna uchaguzi.
Naam. Mm-hmm.
Miaka 4, kwa miaka hii 4 ambayo amekuwa, leo ukimuuliza Felix ni shule gani uliweza kujenga nchini Kongo, hawezi akakutajia.
Mm-hmm.
Hakuna shule alijenga. No. Ni barabara gani ulijenga? Hakuna barabara amejenga.
Mm-hmm.
Ni daraja gani umejenga? Hakuna daraja amejenga.
Mm-hmm.
Sasa na anataka yeye mwenyewe amesema, ametamka kwa kinywa chake kwamba nataka muhula wa pili na nitarudi muhula huo wa pili. Je, Felix hatafuti mbinu ya kuweza kuchelewesha uchaguzi?
Mm-hmm.
Alete mtutu wa bunduki, na hiyo ndio ikuwe kizingizio ya kusema kwamba sehemu fulani kuna vita, hatuwezi tukafanye uchaguzi sababu hatutaki tuwache ndugu zetu huko, wao nao wana haki ya kupiga kura.
Mm. Mm.
Wakati fulani, kwa mfano Beni, mwaka wa 2018 watu wa Beni waliachwa nyuma kupiga kura, na ni watu walikuwa karibia milioni 1 ambayo ilikuwa ni upande wa Fayulu.
Mm-hmm. Mm.
Sasa hao watu wangelipiga kura, Felix leo angelikuwa madarakani, sababu ilisemekana alishinda na kura 600,000.
Mm. Mm.
Sasa milioni 1 na 600,000, unaona kwamba mwenzio angelikuwa labda ameshinda hii uchaguzi.
Mm.
Lakini sasa naona mimi sio tu labda Felix ameongea na hao watu walikuwa kwa serikali.
Mm.
Felix anaweza akawatume, nendeni mlete mtafaruko ili huu uchaguzi tusiweze tukauandaa.
Mm.
Sasa Kenya na Uganda mtakujaje kuingilia mambo kama hayo ambayo ni siasa ya ndani kwa ndani?
Naam, ni ngumu, ni hali ambayo tutaipatia muda ili tuone jinsi itakavyoendelea. Hili ni swali lingine ambalo pia ningelimuuliza Daktari Etienne Mutabazi, lakini ameondoka. Lakini hebu nikuulize kidogo wewe, iwapo hii jumuiya ya Afrika Mashariki itasambaratika, washindwe kuelewana, ama wewe unaona unaweza kutabiri kwamba itasambaratika? Wajua, aligusia Daktari Mutabazi kwamba CEPGL ilisambaratika, ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Na vile vile tuliona mambo mengine Daktari Mutabazi alisema ni rahisi sana, yameenda, kulikuwepo na OKAM, hiyo yote yamekuwa ni mashirika ya kieneo na kikanda.
Ndio.
Ukiangalia vizuri, hata jumuiya ya Afrika Mashariki iliwahi kuporomoka wakati wa Idi Amin, wakaijenga tena.
Ndio, ndio. Ndio.
So kwa hivyo unaona kwamba endapo hii jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na hii migogoro iliyo ndani katika baadhi ya nchi itaifanya jumuiya iporomoke, ni athari gani ambazo naona zitakazofuata katika eneo hili?
Ndio.
Sioni kama shirika hili linaweza kufika kiwango cha Umoja wa Nchi za Ulaya. Sioni. Sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo sababu ukichukua muda nchi za Ulaya zimechukua kujenga umoja wao, ni karibia miaka ambayo tunayo ya uhuru wa nchi zetu.
Mmoja wao. Naam.
Yeah. Sasa kuna makosa fulani ambao changamoto ambazo wamepitia na wamerekebisha hapa na pale, wamerekebisha. Na kumbuka, ijapokuwa hilo, lakini migogoro kati yao pia iko, ijapokuwa hawaiweki wazi, lakini ndani kwa ndani inakuwa.
Wazi. Naam.
Ilisababisha hata Uingereza kuweza kujitoa katika umoja huu. Sasa unapata nchi zetu wakati wanaleta Umoja wa Madola kama hii East Africa Community, unapata inakuwa ni kitu ambayo wameweka ni kama club ya wale viongozi kweli, kama vile daktari aliweza kudokeza, inakuwa ni kama sababu ya vile viongozi tu kulinda masilahi yao kati ya wao kwa wao, kutetea uongozi wa fulani,
Naam.
niguse mgongoni na mimi nitakugusa mgongoni. Hiyo ndio ilikuwa wakati Burundi ilikuwa na Buyoya, Rwanda ilikuwa na Habyarimana, Kongo ilikuwa na Mobutu. Ilikuwa ni kama wanalindana wao kwa wao, ijapokuwa wananchi walikuwa wanazunguka, lakini unapata kwamba ilikuwa ni kulinda masilahi sana sana ya Mobutu, masilahi ya Habyarimana, masilahi ya Buyoya. Ilisababisha hata Bagaza alitolewa sababu alianza kuona kwamba hapana, yeye akaanza kuwa na siasa ambayo ilikuwa kinyume na ile ya Mobutu, ikasababisha aweze akaondolewa.
Na hiyo ya kupinga.
Sasa ukikuja kutizama pia ile ambalo linaendelea, tumeshataja kwamba kuna migogoro kwa nchi 5 kati ya 7 kuna migogoro. Na ukikuja kuona kwamba migogoro, ukienda ndani kwa ndani, utapata kwamba migogoro hiyo pia sio tu sababu ya waasi. Waasi wapo sababu kuna mtu katika hawa viongozi ambaye hawaelewani na kiongozi mwingine mahali fulani, ndio kwa maana migogoro inatokea. Lakini raia wao kwa wao hakuna migogoro yoyote ile. Wao ndio wanaathirika sababu ya kutokuelewana kwa viongozi. Na ile kutokuelewana kwa viongozi, ijapokuwa mikataba inaweza kuwa, ili linaweza kuporomoka kabisa. Sasa ni kusuluhisha kwanza ile migogoro iliyopo kati ya viongozi, na ndio itatokomeza sasa hawa waasi ambao wanaleta tofahamu kwa.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako ni kwamba matatizo tusiyatazamie kati ya nchi bali tuyatazamie kati ya marais, kwamba wao ndio wasipoelewana hamna uhusiano mzuri wa nchi.
Ndio hakuna
Kwa hivyo pia kama vile Waswahili wanavyosema, fahari wawili wanapopigania nyasi huumia.
ni nyasi imeumia.
Okay, kwa hivyo kwako unaona kwamba kuna uwezekano wa kuporomoka kwa Afrika Mashariki,
Kuna uwezekano mkubwa sana, mkubwa kabisa.
na unaona kwamba nchi fulani inaweza kukaa iseme, ah, jamani, yale maslahi yetu hayazingatiwi, ile tulikuwa tunakimbilia ndani ya Afrika Mashariki hatupati, kwa hivyo afadhali tujiondoe.
Tizama, wakati kulikuwa mgogoro kati ya Idi Amin na Kenyatta na Nyerere, East Africa iliporomoka. Wakati Mobutu aliondolewa madarakani, Habyarimana akauawa, CPGL ikaporomoka. Ingelikuwa ni sababu ya raia, zingelikuwa zinaendelea, lakini hazikuendelea sababu viongozi ambao walikuwepo walipoondoka basi.
Naam. Hebu kuna wazo hili ambapo ukiangalia mashirika fulani ama hata ya kiserikali, haya tunayaita parastatals.
Ndio.
Parastatals katika nchi ama hata NGOs, unakuta kwamba mkono wa serikali ni mdogo hapo ndani, na tuseme kwamba Afrika tuseme nchi jumuiya kama hii ya Afrika Mashariki, tuseme kwamba uongozi mkuu zaidi uondolewe kwa marais, upewe katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama vile alivyo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo inaweza kusuluhisha
Inaweza kusongesha.
ili rais akiondoka asiondoke na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akikosana na nchi fulani, sio jumuiya imekosana.
Ndio. Unapata kwa mfano ule katibu mkuu kwa sasa ni nchi na nchi au hawa viongozi ndio wanakubaliana, wanamchagua.
Wanakubaliana, wanamchagua, lakini kwa zamu.
Ndio wanasema wewe ndio utaleta, lakini wanasema huyu hapana, hapana, tuletee mwingine.
Saa hii ni Mkenya.
Unaona, tuletee mwingine. Unapata wabunge ambao waliopo huko ni serikali zao ndio zinawachagua, kwa hivyo hawapigiwi kura na raia, ambapo ndio mbinu inafanyika kwa Umoja wa Ulaya.
Zinawachagua.
Ni raia wanapigia hawa watu kura.
Naam.
Kwa hiyo wanaenda wanawasilisha raia, wanatetea masilahi ya raia, lakini hawa ambao wamechaguliwa na viongozi wanaenda kutetea serikali, sio raia.
Naam. Iliyoko mamlakani bila shaka. Asante sana. Tuombe Mwenyezi Mungu usalama uweze kudumu na upatikane, kuwepo na maelewano kati ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na vile vile utulivu na utangamano baina ya raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Natumai kwamba yale ambayo tulikuwa tuyazungumze kwa siku ya leo tumezungumza, na maswali niliyokuwa nayo ni hayo. Sijui kama pengine kuna jambo lolote ambalo la wasia wa mwisho tu ambao unaona kwamba unaweza kutoa ama jambo lolote unaona limebaki, kisha tupate kuaga wale wanaotufuata.
Ndio. Wito wangu ni kwa wananchi wa kutoka Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania, Kongo, Sudani ya Kusini na Uganda. Ni kwamba sisi kama raia, mzigo wote wa serikali na wa wanasiasa unatuangukia kwetu. Makosa yote ambao wanafanya, wanasema wanafanya kwa ajili yetu. Na kuna wengi wetu tunakuwa na mwemuko, tunakubali kama jambo kama hilo, na unapata tunajiingiza kweli kwa uhasama na jirani, tunakuwa na mwemuko, tunahisi kwamba tumeonewa, sijui nini, na tunatumiwa, na baadaye hawa hawa viongozi wanaenda wanakula pamoja, wanaelewana, tunajipata kwamba sisi ndio tumeathirika, sisi ndio tumeumia, na wao wanaendelea na sherehe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni wito wangu ni kwenu kwamba tuishi kwa amani jamii, tuishi kwa amani. Serikali zinaenda, zingine zinakuja, na tunabaki tu majirani.
Naam. Naam.
Tumepewa mwanya wa kuweza kutembeleana bila visa, bila matatizo fulani fulani. Kuna walaghai ambao watakuwa barabarani, labda polisi, labda jeshi kutaka kuiba, lakini msiseme kwamba wanaiba kwa niaba ya Wakongomani au kwa niaba ya Watanzania au kwa ni wao wenyewe.
Naam.
Na vitendo hizo hatupashi kuzikubali.
Naam.
Lakini nataka tuishi kwa amani kweli kweli, tuishi kwa amani kweli kweli. Tuchukue jukumu ya kujilinda na kulinda ndugu, kulinda rafiki, kulinda jirani, sababu tumekuwa kama kitu kimoja.
Naam.
Kwa hivyo tufanye bidii tuweze tukajenge East Africa. Tusingoje tu walioko juu ndio waijenge, bali sisi ambao raia wa kawaida tuweze tukaijenge, tutafute namna hii kukuja pamoja inaweza ikatunufaisha kwa kiwango chetu.
Naam. Naam.
Tutafute namna inaweza ikatunufaisha, na tukifanya hivyo haitaporomoka.
Naam.
Haitaporomoka. Serikali zitapita, zitaenda, viongozi watapita, wataenda, wengine watakuja, na tutasema mtatupata tu hapa hapa, tukikula sahani moja, tukisaidiana, tukienda kusaidiana kulima, tukisaidiana kujenga nyumba, na tutaboresha hii sehemu yetu.
Naam. Bila shaka. Naam.
Asanteni sana.
Shabash, ndugu Raul Kayebo, asante sana, asante kwa mchango wako, asante haswa zaidi kwa mwito wako wa wananchi kukaa pamoja, wananchi kupendana, kusaidiana. Amesema vizuri, serikali juu wafanye mambo yao, wadumishe usalama, pia raia nao wadumishe usalama kwao kwa wao, wajenge jumuiya ya Afrika Mashariki isiporomoke, tupate manufaa kwa upande wa usalama, upande wa kiuchumi na ujirani mwema. Hilo ndio mwito wetu. Kwa hivyo mpenzi wa Radio Urumuri, kwa sasa hapa ndipo tunapotamatishia kipindi chetu na mahojiano yetu na wageni wetu kwa siku ya leo, akiwa ni tulikuwa na Daktari Etienne Mutabazi ambaye ninamshukuru sana kwa mchango wake, na vile vile na ndugu yangu mwenzangu hapa Raul Kayebo, ambao wote nawashukuru sana kwa mchango wao na maoni yao pamoja na ushauri ambao tumepata. Kwa hivyo nashukuru wale wote ambao mnatufuata na tunangoja maoni yenu, tunasubiri pia hata nyinyi ambao mna jambo lolote la kuchangia kuhusu mjadala huu, mnakaribishwa. Radio Urumuri inawakaribisha, haswa wale ambao hawajawahi kupata fursa ya kutoa mawazo na maoni yao ya kujenga nchi zao na kujenga jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Hadi wakati mwingine tunawaaga tukisema kwa heri. Mungu awabariki.
Awabariki.
Tuonane wakati mwingine.